Kuna baadhi ya watu wanajiuliza mapenzi ya namna hiyo huwa hayadumu sana kutokana na utofauti wa umri mkubwa sana. Unaamini hilo?
Mimi hata siamini. Siamini kabisa yani. Sababu yani hapa nilipo nimemwambia yeye, kaniambia kabisa ufe nikuzike. Na mimi nikatamka vile vile, na mimi ufe wewe na mimi nikuzike.
Na mahusiano yenu yana muda gani kwa sasa?
Miaka 2.
Miaka 2. Mlikuwa mkichunguzana?
Lazima kuchunguzana. Kwa sababu huyu bado mdogo na vipi? Toka nje kudanga nini, lakini nimemchunguza nimeona hakuna kitu.
Umeona hana udangaji.
Hamna udangaji.
Kitu gani ulikuwa unakichunguza zaidi?
Si unajua bado kijana yeye. Sasa hapo unaona
Ana mapenzi kweli huyu?
mapenzi kweli huyu kwangu huyu.
Anataka kunichezea.
Au ananichezea tu, lakini nikaona si kweli.
Uko unataka kuangalia ananichezea?
Lakini sio mchezeaji, ni mkweli.
Okay, ni kweli. Huwa unashika simu zake. Unakagua kagua, unaangalia kuna.
Kabisa hamna kitu chochote, hamna meseji wala hamna nini.
Hivi huwa inafika mahali mnaongozana hadi kwenda labda sokoni au kwenda.
Tunaenda, kwa hiyo tusiende? Tunaenda.
Okay. Kweli?
Sasa nisiende naye kwani nimuogope nani?
Wewe ndio mwenyewe.
Mimi ndo mwenyewe, simuogopi mtu yoyote. Naenda.
Na nadhani kuna baadhi ya watu huwa wanakuangalia kwa jicho kali, wasema vipi?
Wananiangalia. Anaangalia sana. Akiwa sasa, wala sio mume wake, ni labda mtoto wake huyo. Kaambia mtoto wangu mimi nimemvalisha nepi huyo. Sijamvisha nepi mimi.
Kwa tunaweza kumpa kisi muda wote. Aise kaka, naona hapo kweli umepata mke.
Asante. Asante.
Umeficha zile nani mabonde bonde yote. Baada kupitia mihangaiko hatimaye umepata tulizo la moyo.
Ewa. Kabisa nimepata tulizo la moyo. Na amani sana bro.
Umemwahidi nini bibi yetu, kwa sababu ameongea maneno mazito sana kuhusiana na wewe?
So nimemwahidi vingi. Vingi na nitavifanya na nitavitimiza. Ya, ni kama surprise ya situambia. Ila siku ndio mtaona tu hivi hapa.
Amekwambia anakupatia gari, kasha anakukabidhi ufunguo siku ya harusi. Unaipokeaje?
Bro, lazima ufurahi. Mtu yoyote sio wewe. Lazima ufurahi. Kwa hiyo nafarijika kusikia hivyo. Na naahidi kumpenda mpaka mwisho. Mpaka mwisho.
Na mshaidiana, mshapeana kiapo bwana, mtazikana.
Yes, of course. Kwa hiyo hiyo kanisani tunaenda kuthibitishwa kabisa, tutaonesha na pete.
Pete ushanunua?
Yeah, of course pete tayari.
Tayari.
Yeah.
Ya bei gani hiyo pete?
Pete kawaida.
Kawaida. Sababu of course pete hainaga gharama sana.
Ya kawaida. Hazipo. Kuna pete za 400,000, 500,000, 600,000, milioni, inategemea natumia pete aina gani. Yeah.
Kwa hiyo umenunua bei gani?
Mimi ndo 1,200,000.
1,200,000. Pete ya dhahabu au ya? Inaonekana hii ndio itakuwa pambe tu.
Yeah, of course itakuwa kubwa. Itakuwa kubwa sana.
Na shela
Shela tumenunua milioni 6.
milioni 6. Na tumekuona kabisa ukichagua wewe ndio uliyemchagulia.
Yeah, of course. Ndio nichagulie.
Mbona hapa mke wangu ana fiti kabisa. Utawaziba midomo.
Kabisa na waziba midomo.
Wambea wote.
Wacha waongee afu utaonyesha.
Maex wanasemaje?
Wacha waongee. Wacha waongee. Haturudi nyuma, sisi tunaangalia mbele.
Okay.
Yeah.
Tumalizie hapa kwa mama yetu. Mama, nadhani una ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na hili wamelipokeaje?
Wamelipokea vizuri kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua. Wamelipokea vizuri na ndio nimeshawaalika wote. Kwa hiyo siku ya harusi watakuja.
Okay. Siku ya harusi lazima waone utakavyovalishwa shela.
Lazima waje.
Okay. Na kuhusiana na wazazi wa huyu kijana, ni yupi alikuwa na kipingamizi sana hadi kufikia leo hii unaona kabisa huyu naye inaona yupo anaingia ndani anatoka?
Hamna anayeingia ndani na kutoka. Kipingamizi alikuwa mama mkwe tu, lakini sasa hivi hana kipingamizi chochote. Yaani tunapendana, tunapendana mpaka basi.
Mama mkwe huyu. Kwa hiyo mama yake alikuwa anakupinga.
Alikuwa anaona labda ni uongo sijui.
Kwa sasa hivi ameshaamini.
Sasa hivi kaamini.
Kuna kitu gani ambacho mmemfanyia huyo mama?
Sijamfanyia chochote.
Hujamtumia hata muamala?
Hakuna.
Maana wewe wenyewe mnatumiaga miamala nyinyi.
Hamna. Hamna chochote yani.
Okay. Kwa hiyo ni baada tu ya kuona kwamba kweli kijana wangu amependa.
Ndio.
Okay, tunawaambia nini wale wote ambao walikuwa wakipinga sana ndoa yako kwamba haupo serious, labda kuna chochote labda kinaweza kujitokeza, au wewe umetumia labda mitishamba, umetumia nguvu za giza kuweza kumpata huyo kijana. Tunawaambia nini hawa?
Mimi nawaambia tu mimi sijatumia dawa, sijaenda kwa mganga, hilo ninachowaahidi. Nawaambia wakae mkao wa kula na wakaribisha kwenye ndoa.
Na ndoa yenu itakuwa lini?
Wiki inakuja.
Baada ya wiki moja, wiki mbili?
Wiki moja.
Baada ya wiki moja. Itakuwa pambe kabisa. Na baada hapo mtaenda sehemu za honeymoon kabisa. Kwenda kumpa mahaba kijana. Mahaba.
Hivyo hivyo.
Mama wa Bagamoyo wewe, si wa Tanga. Okay. Sasa mama anatabasamu. Okay, neno moja bwana kwa wale vijana wako bwana, vijana wenzako, marafiki zako ambao wanaona kama unawazingua.
Hii sio act, ni kweli. Ndoa inakuja, tumebakisha wiki moja tu ya ndoa. Yeah.
Na umeshamnunulia na shela kabisa.
Tayari kama hivyo kalivaa milioni. Sasa siku ya harusi ndo atalivaa, mtasimama, mtaliona kabisa. Yeah.
Na maex wenyewe wajue.
Wajue kabisa kuwa tunaoa, sitaki usumbufu. Jamani, sitaki usumbufu, niacheni.
Neno moja kwa maex.
Sitaki usumbufu, waniache.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa bwana na ile kapo ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, bibi mama wa miaka 60 na kijana wa miaka 27. Leo wapo duka la mashela, wamekuja kujaribu mashela na bahati nzuri wameweza kupata shela ambalo linamfiti kabisa mama yetu pamoja na kijana ambaye ataweza kufunga ndoa hivi karibuni. Bwana, mapenzi yapo na mapenzi kuna watu wanapenda bwana. Kama ulikuwa hujui kwamba watu hawapendi, basi watu wanapenda. Watu wanapenda ndugu yangu, au sio bwana? Endelea kubaki hapa katika channel yetu ya Maks Media, lakini pia usisahau tu kubonyeza alama ya kengele, neno subscribe.